Wadau wa sekta ya afya nchini wakiongozwa na Hospitali ya Taifa Muhimbili wamekutana kwa pamoja kujadili juu ya ugonjwa wa hemofilia, ambapo hadi sasa inaelezwa kunatakiwa kuwa na wagonjwa 6,000 huku matibabu yake yakiwa gharama za juu. Mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili Profesa Mohamed Janabi amesema watu waachane na imani potofu pindi wanapomwona mtu anavuja damu bila kukata. Kikubwa inatakiwa waishi hospitali ili kuweza kupata vipimo vya damu na kubaini kama tatizo ni hemofilia, kwa sababu gharama za matibabu ni za juu, ambapo dawa kwa kima cha chini ni kuanzia milioni 1 hadi milioni 4 kwa mwaka.
Tupo kwenye kikao chetu hapa cha hemophilia. Hili ni tatizo, nafahamu ni changamoto ya hitilafu kwenye chembe chembe za damu. Hawa ni wale wagonjwa ambao akijikata au akiumia damu inatoka moja kwa moja. Na naomba tu tusichanganye, sio selimundu, sio sickle cell, hii ni hemophilia, kwa hiyo ni kitu kidogo tofauti. Kwa tuko hapa kama mlivyoona, tuko na kwanza kabisa wadau wetu wakubwa wanaotusaidia katika kuchangia matibabu na dawa za hawa wagonjwa, Novo Nordisk Foundation na Novo Nordisk Group. Tumealika wenzetu hospitali tunazoshirikiana nazo ambazo pale Muhimbili huu mradi ulianza mwaka Novemba tarehe 18 mwaka 2020. Lakini tumefungua huduma hii kwenye hospitali yetu ya Rufaa ya Morogoro, Bugando, Benjamin Mkapa na hospitali ya Mbeya, ambako nako kule tuna kliniki zetu. Tanzania kwa ujumla inatakiwa kuwa na wagonjwa 6,000. Na ni changamoto kubwa katika huu ugonjwa kwa sababu matibabu yake gharama yake ni kubwa sana. Hizi dawa gharama yake ni kubwa sana, yani chini kabisa ni milioni 1, lakini kuna wagonjwa wanatumia mpaka milioni 4 kwa mwaka. Kwa hiyo ni ugonjwa ambao bahati mbaya gharama zake ni kubwa na lazima tutafute washiriki wenzetu wadau katika mambo ya afya, ndio tulivyowapata Novo Nordisk. Sasa tumekuwa kwenye program karibu kwa hii hatua ya kwanza ndo unafikia mwisho. Lakini tumeshaanza kuandika maandiko na sisi kama Hospitali ya Taifa tunaongoza katika huu mradi ili tuweze kuuendeleza. Nafikiri hapa karibuni mliona tulifanyia tohara au circumcision wagonjwa 20, na tunaendelea kutoa elimu kwa sababu hawa wagonjwa bahati mbaya kama unawafanyia tohara majumbani au kwenye hospitali ambayo haina hizi dawa ambazo zinaitwa product, pale utakapopasua whether kwa kisu au kiwembe, kutegemea njia utakayotumia, huyo mgonjwa hautaweza kusimamisha hiyo damu, atatoka hiyo damu mpaka atakapo. La pili muhimu vile vile kwa wananchi, yule anayeona ana mgonjwa, ndugu, jamaa, mtoto au rafiki ameumia na damu inatoka moja kwa moja, nafikiri ni muhimu sana badala kuanza kufikiria amelogwa na jirani, ametupiwa hiki. Hapana, mngeleta tumfanyie uchunguzi. Dawa tunazopata kwenye msaada ambayo tunaweza tukamsaidia huyo bila malipo yoyote. Kwa ni kitu muhimu sana hii, kwa sababu unajua huko mitaani, mijini na vijijini kuna watu wanaumia au kajikata au kaanguka wakati anacheza.
Kwa jina naitwa Dr. Stella Rwezaura, ni daktari bingwa wa magonjwa ya damu na mkuu wa kitengo cha magonjwa ya damu katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Lakini ndo msimamizi wa mradi wa kuongeza kasi ya upatikanaji wa huduma za magonjwa ya damu Tanzania, lakini pia ni rais wa chama cha Hemophilia Tanzania. Huu ugonjwa wa hemophilia kama nilivyosema kwamba ni ugonjwa wa kurithi, mtu anazaliwa nao, unabebwa kwenye kinasaba cha X chromosome. Kwa hiyo mtu anazaliwa nao na anaishi nao maisha yake yote. Kama mtu anavyozaliwa na labda ni albino au nini, ukishazaliwa na ugonjwa wa hemophilia unaishi nao maisha yako yote. Japokuwa 30% ya wagonjwa wa hemophilia anaupata tu kutokana na mabadiliko yasiyo ya kawaida ya vinasaba. Kwa hiyo mtu akipata mabadiliko yasiyo ya kawaida ya vinasaba anaishia kupata huu ugonjwa. Lakini 70% ya wagonjwa wanarithi kutoka kwa wazazi na unarithishwa kutoka kizazi kimoja hadi kingine.
Na dalili zake kama tulivyosema kwamba mtu anakuwa anatokwa damu, dalili yake kubwa ni kutokwa damu. Akiumia, akifanyiwa operation bila kupimwa, atatokwa damu mpaka itakapoisha au mpaka atakapopoteza maisha. Na wale wenye hemofilia ile kali, hata bila kuumia, hata bila kufanyiwa operation yoyote, anatokwa damu tu, ana bleed ndani kwa ndani, kwenye joints, kwenye maungio, kwenye nyama nyama, anatokwa damu. Kwa hiyo asipopata tiba, kama ana bleed kwenye maungio au kwenye joints, atapata ulemavu. Wanaishia kupata ulemavu wa kudumu. Au kama ana bleed tumboni, ndani ya tumbo, au ana bleed kwenye ubongo, madhara yake ni kwamba atapata stroke na anaweza akapoteza maisha. Ataishiwa damu na atapoteza maisha. Lakini pia wanapata ulemavu kwa sababu akibleed kwenye joints zinashindwa kujikunja au kunyooka, anapata ulemavu wa kudumu. Lakini madhara makubwa anayopata ni ulemavu, na kama atableed kwenye ubongo atapata stroke, na wengi wanapoteza maisha kama atableed na hataweza kupata hizo dawa za kumsaidia kufanya damu ikate.